Nikukaribisha kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Kombe la Mapinduzi katika msimu wake wa 18. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, wakiwakaribisha APR Apere. Mara baada ya kuchukua ubingwa mwaka 1995, APR walipata tiketi yao ya kushiriki michuano ya East Africa and Central, Kombe la Afrika Mashariki na Kati. Meneja wa habari na mawasiliano anakwenda kumkabidhi jezi mgeni rasmi. Inaonekana bado haijatosha, anaongeza nyingine tena. Anaambia sasa hii ndo ina jina la rais wa ZFF, na yeye pia anakabidhiwa. Baba, na hatuje kusahau na wewe. Kisalimiana magoli ilifanyika pale pale Kigali, Rwanda 2004. Dar es Salaam, Simba akishinda 2. Kikosi cha Simba mabadiliko ni kwa golikipa Hussein Abel pamoja na Saido Ntibazonkiza, Sharaf Eldin Shaiboub, michuano ambayo Shabani Idi Chilunda alifanya vizuri sana akiwa Azam FC. APR. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba wakicheza na APR. Wameshafungana sana baina ya wenyewe kwa wenyewe, hakuna ambaye hajawahi kumfunga mwingine. Wanakwenda kuongeza historia tena. Shaiboub imetupwa kwenye njia maridadi sana ile, sasa tackling maridadi kabisa anaifanya Hussein Kaz. Ilikuwa sibanduki pembeni mwa redio kusikiliza matangazo. Pembeni sasa kule kwa Ntibazonkiza, anapiga shuti ya chini kule. Shabiki wangeni nyonga. Cheza na Christian Ishimwe, inatumbukizwa ndani kule, Gilbert ndani ya boksi. Mambo yamekuwa mengi kama unga ngano. Chapati yeye, mandazi yeye, kababu yeye, kalimati yeye. Tumbukizwa nzuri sana ile, na alikuwa onside kabisa, akataka kufanya mambo mengi. Ramadhani Yibizi anaitumbukiza kubwa kule, amepanda Sharafuddin anagonga kichwa kile, anagonga mwamba na kwenda nje. Du, Hussein Abel alishapishana na mpira ule na kipa akatoka akapishana nayo ile. Kisikia chupu chupu ndio ile. Kiza ndani huku Ndayishimiye imefika, anaingia nao ndani kwenye goli, nafasi ile kwa APR inapiga chini na cheza uzuri, anapangua goalkeeper Hussein Abel, lakini Hussein Abel akakaa vyema kwenye lango lake. Ni kona. Mohamed Simba Banka, Charamba Michael. Ana staili yake ya kwenda Charamba na kwenda nje kama aendi, kumbe ndo anakwenda. Watu hivi bana kwenye mbio fupi zile mita 100. Tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, kauzuri, anaunyaka goalkeeper maridadi kabisa Nzila Pavel. Lakini Nzila Pavel kaambia nimetoka Congo Brazzaville. Kanoute. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati Mfaume Al Nasoro, mwamuzi mstaafu hapa Zanzibar, na alivyostaafu alikuwa na beji ya FIFA. Na mratibu wa mchezo amemruhusu kuanza. Tukikianza kipindi hiki cha pili, kama ulipunguza sauti ongeza, ongeza tafadhali sana. Muda wa utamu huu, muda wa kushuhudia soka la aina yake. Pasi yake mpenyezo imefika ile kwa Onana, imewekwa pembeni huku kwa Israel Mwenda. Mwenda anatumbukiza ndani kule, inakataa, unakataa kwenda kwenye nyavu, unapaa juu. Cross maridadi ile ya Israel Mwenda. Huku Tanzania ndo tumezoea hiyo. Ingiza ndani kule mpira ule, Sulei Sanda umetulizwa maridadi ndani ya box ile, Taiba cheza, golikipa anaipangua maridadi kabisa Hussein Abel. Hussein Abel akamwambia haiwezekani. Michezo yote miwili wenzangu amedaka, timu imeshinda.
Imewekwa kwenye njia ndani kule na yuko onside maridadi kabisa. Saido Ntibazonkiza anaitumbukiza kubwa ndani, Baleke Kazuri anaunyaka goalkeeper Nzila Papel. Bado uwanja umekaa level moja. Katio Try Again yupo ndani ya kiwanja akifuatilia. CEO wa Simba pia Imani Kajura yumo. Tumbukiza ndani huku na goso mpira ule chupu chupu. Hey. Alikuwa amepanda mbele beki huyu Mkameruni Solomon Banga, lakini hakuigusa sawa sawa. Fabrice Ngoma, Luis Miquissone. Miquissone anajaribu mwenyewe, Miquissone. Goal kick. Mashabiki walishakanga chips huko. Akiweka ndani huku Moses Phiri. Moses! Target ya General ya jika sawa sawa. Aliituliza ile na kunyosha guu la kushoto. Si mara nyingi sana kumwona akipiga mguu wa kushoto. Ngoma anatumbukiza ndefu ndani kumtafuta Moses Phiri kwenye boksi. Kafanya kazi ya maana sana pale beki wa pembeni ule Dieudonne Ndayishimiye. Phiri akaituliza wakati anajiandaa kuachia fataki. Beki ya kulia ikagoma, Dieudonne Ndayishimiye akiutoa nje. Ndugu zangu pia kutoka kaskazini wapo, takushangaa tunakosekanaje na sisi huku watu wa kaskazini. Solomon Banga arudishiwa tena na Ndayishimiye. Naam, filimbi ya mwamuzi Mfaume Al Nasoro ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika mpaka hapo siku ya Jumapili kwenye robo fainali. Mimi ni Pasco Kabombe, Simba 0 APR 0.